Bwana Yesu.
Amen.
Naomba nisikie sauti za wanaotarajia kwa Bwana jioni ya leo.
Yeah.
Naomba nisikie sauti za washindi ndani ya nyumba ya Mungu jioni ya leo.
Amen.
Una imani ya kwamba vinakamilika jioni ya leo? Paza kelele za shangwe mbele za Bwana.
Yeah. Woo!
Thank you Jesus. Hallelujah. Shararabrosake. Kalabrosaka. Roho Mtakatifu, ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaposimama Bwana kuyaleta maneno yako, mfalme mwenye nguvu. Nafahamu ni chombo tu dhaifu ambacho umechagua kutumia jioni hii. Utakuwa nami Bwana kama ambavyo utakuwa pamoja na mwingine yeyote aliyeko mahali hapa, ukitufundisha jioni hii. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba, na washindi wote waseme amen mbele za Bwana.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sijawasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mara nyingine na ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ni Ijumaa nyingine njema baada ya conference yenye nguvu sana, tunakutana kuendelea kuuwasha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini bado moto umewaka, bado haujazima moto. Kwa hiyo leo tena tuko mahali hapa, tunaendelea kujaza kuni, tunaendelea kumiminia mafuta, tunaendelea kujaza fuel. Moto hautazimika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Basi niombe ufungue Biblia yako kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13. Asanteni sana His Flock. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu. Mungu awabariki sana, mnaweza mkachukua nafasi zenu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13, tutasoma mstari wa mwisho kabisa wa hiyo barua ya pili ya Paulo kwa Wakorinto. Maneno haya wengine tulikuwa tunafungia ibada huko tulikotoka. Hebu nataka tuyazungumze kwa pamoja kwa sauti ya ushindi, kwa sauti moja. Amen. Baba huwa anasema kama maji mengi. 1, 2, 3. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amen. Amen. Unaweza ukachukua nafasi yako sasa na Bwana akubariki. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya kusimama mbele yenu Ijumaa hii ya siku ya leo, na ninamshukuru baba na mama kwa kunikirimia nafasi hii. Asante sana baba na mama kwa nafasi hii, naichukua kwa uzito kabisa. Na ninamshukuru pia mke wangu Alice, asante sana. Huyu ndio kikibana, unamwambia mama niombee huko, maana naona kama pressure inapanda, pressure inashuka, sielewi elewi hali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Amen. Tuko kwenye mwezi ambao theme yake au ujumbe mkuu tunaoupitia mwezi huu ni moto. Nasema flames of fire. Ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Sema pamoja nami moto. Aha, sijawasikia, sema moto. Aha, hatutaungua, wewe sema, tusema moto. Amen. Lakini wiki hii ya pili ya mwezi huu, mkazo tangu Morning Glory za Jumatatu mpaka leo hii, mkazo umekuwa ni moto usiozima. Last week tulikuwa tunafurika mahali hapa. Jumamosi mimi nimeinuka hapa, ilikuwa saa 4 nafikiri, bado watu wamegaragara wako chini ya viti. Kuna moto umewashwa mahali hapa ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisikie sauti za wale ambao wanasema kuna moto uliniwakia. Nikusikia ukisema amina yenye ushindi. Kuna moto ulikuwepo mahali hapa. Wiki hii mkazo ukawa huo moto usizimike. Kwa hiyo wiki hii ni moto usiozima. Lakini kichwa cha somo katikati ya mkazo huo wa wiki hii, moto usiozima, ni ushirika na Roho Mtakatifu. Sema ushirika na Roho Mtakatifu. Rudia tena, sema ushirika na Roho Mtakatifu. Paulo anawaandikia barua hii, ilikuwa ya tatu nafikiri. Aliandika ya kwanza ambayo hatujawekewa kwenye Biblia, lakini ya pili huwa tunaita ya kwanza. Hii barua ya pili kwa sisi tunayoiona hapa, Ameandika mstari wa mwisho kabisa, neema ya Bwana Yesu Kristo. Hiyo tumekwisha kuiexperience ndugu zangu. Kama uko mahali hapa uliitikia. Tito alisema neema imefunuliwa na sisi tumeitikia kwa neema hiyo. Upendo wa Mungu Baba. Baba alishatupenda tangu tukingali wenye dhambi. Biblia inasema Mungu analidhihirisha pendo lake namna hii. Tungali wenye dhambi, Yesu alienda msalabani akafa kwa ajili yetu. Mpaka sasa bado anatupenda. Lakini kuna kitu kingine kinazungumzwa mahali hapo, ni swala la ushirika wetu sisi na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hapa tunafahamu kutunza urafiki sio kitu chepesi. Kuna gharama huwa tunalipa. Kuna kitu huwa tunalipa. Simply niseme hivi, kuchochea moto usizimike ni kuendelea kutafuta kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu niwe karibu naye. Na hakuna ushirika kama hamna muda wa pamoja. Kwa simply ni kukaa, kutembea, kuishi, kukaa pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa tutachochea huu moto usizimike kwa kutafuta kila siku niwe karibu na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya kwamba tunaambiwa moto usiozima. Tunataka tuuchochee ili usifanye nini? Ili usizime. Sasa utangulizi wangu nilitaka kuanza kwa kusema hasa hasa ni kwa nini moto usizime? Ni kwa nini moto usizime? Ndugu zangu, mwingine anaweza akaambiwa tunataka moto uendelee kuwaka, lakini kwa nini hasa huu moto uendelee kuwaka? Kutakuwa na faida ambazo zitaugusa ufalme wa Mungu. Lakini ndugu zangu, kuna faida ambazo zinatuhusu sisi wenyewe binafsi. Amen, watu wa Mungu. Huu moto usipozima, ni kweli ufalme wa Mungu unanufaika. Atazaliwa mtumishi fulani hapo mwenye moto wa Bwana, atawaleta watu wengi kwa Kristo. Lakini huu moto sio tu kwa ajili ya kazi hiyo. Huu moto unahusu maisha yetu ya kila siku, ya nyumbani, ya kazini, ya kwenye biashara, ya kwenye kila ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaupambania. Yesu akasema yule msaidizi, Roho Mtakatifu, Yesu alimuita msaidizi. Yesu alimuita msaidizi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14, 15, 16, 17 ni mazungumzo ya mwisho kabisa ya Yesu na wanafunzi wake, ambapo pia ndio aliwaombea kwenye ile sura ya 17. Usiku huo alikuwa anachukuliwa, anakamatwa, kesho yake anakwenda msalabani. Mazungumzo ya mwisho ya mtu ni mazungumzo ya maana sana ndugu zangu. Yesu anawaambia, sikilizeni, imenifaa mimi, ni heri kwenu, inawafaa ninyi mimi niondoke, ili Baba amlete yule msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. And then nikawa nafanya devotion ya kwangu Jumanne, nikakutana na hilo andiko, alafu likanishika likasema, Samueli, una msaidizi ulipewa. Sasa ngoja niweke vizuri, huyu msaidizi Kiingereza ni helper, sio assistant. Amen, watu wa Mungu. Hatujapewa assistant. Yule ni Mungu, hawezi kuwa assistant wangu mimi. Yule ni helper, ni wa kunisaidia. Kwa nini? Anayaweza yote, hata ambayo siyawezi anayaweza. Ndugu zangu, ambaye tunapambana tukae kwenye ushirika naye, ambaye tunapambana asiondoke ndani yetu, moto wake usipoe ndani yetu, ni huyu Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi kwetu. Kuna vitu vitatu kabla ya pointi tatu kwenye utangulizi, kuna vitu vitatu nataka niviseme ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza katika utangulizi huu ambao nilitamani kukisema ambacho Roho Mtakatifu anatusaidia ni kuishinda dhambi. Kuishinda dhambi. Kuishinda dhambi, Roho Mtakatifu anatusaidia. Biblia inasema kitabu cha Ezekieli 36:27. Ezekieli 36:27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Halafu nikishatia huyo roho wangu ndani yenu ndio inakuwaje? Anasema na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Mna uwezo wa kuzishika na kuzitenda kwa sababu nimeweka roho wangu ndani yenu. Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Biblia inasema Warumi 8:13, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha Matendo ya mwili kwa Roho. Kwa Roho matendo ya mwili huwa yanakufa. Tukijaa Roho Mtakatifu, tukitembea na Roho Mtakatifu. Amen, watu wa Mungu. Wathesalonike wa pili 2:13 anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho. Roho Mtakatifu anatutakasa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sasa ishu ya dhambi, ndugu zangu, ni rahisi sana tukiiongea hivi. Watu wanatembea hawana ujasiri. Watu wanatembea wanajiona wamekataliwa na Mungu kwa sababu ya dhambi fulani ambayo ameendelea kufanya. Mtu anatembea hawezi hata kufanya maombi. Kwa nini? Kuna kitu limemshikilia. Kwa nini nisijae nikadumisha ushirika wangu na Roho Mtakatifu akanisaidia hayo mavitu yaondoke, ili niwe ninatembea na ujasiri, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Watu wanatembea nafsi zimeinama. Wakati mwingine ninatembea ninaona kama vile Mungu mwenyewe ndio adui yangu. Anavyoniona ninakuwa kwenye hii dhambi, labda sipaswi hata kumwendea kumwomba. Lakini hapo amemwagwa Roho Mtakatifu wa kutusaidia. Akiingia yeye ndo anatuendesha. Samueli, hapana, hiki sio. Wewe unapaswa kuishi hivi. Wewe sio wa aina hiyo. Wewe ni wa aina hii. Hapana, hapo usimjibu huyo, utaenda kukosea. Hiki usifanye, hicho usichukue. Kesho kuna kitu nakufanyia. Ananiendesha katika sheria zake. Ukiondoa dhambi kwenye maisha ya watu, maisha yetu yangebadilika sana. Yangebadilika sana. Kuna vitu, in fact kuna nafsi zimeinama sio kwa sababu kuna watu wamemfanyia mtu kitu kibaya. Guilty ni moja ya vitu vibaya sana kwenye haya maisha. Na tuna Roho Mtakatifu ambaye tukidumisha ushirika naye anatusaidia tuwe washindi. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hilo tu, kuna karama za Roho. Karama za Roho. Karama ni kitu gani? Ni uwezesho wa kimungu. Yaani on top of uwezo wa kibinadamu nilionao, ninapewa supernatural ability, uwezo wa kimungu wa kufanya jambo hilo. Karama za Mungu sasa ziko nyingi sana. Mara nyingi tunazungumzia 9 ambazo ziko Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Lakini Wakorinto wa kwanza 14 zipo karama nyingine zimetajwa. Ukienda Waefeso 4 kuna karama nyingine zimetajwa. Ukienda Warumi 12 kuna karama nyingine zimetajwa pia. Ziko nyingi sana. Hatutamlimit Roho Mtakatifu kwenye vitu 9 tu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Hatuwezi tukamlimit, anaweza kujifunua katika namna nyingi sana. Lakini ukigusa tu hizo, at least hizo, kwa mfano nilikuwa ninatafakari karama ya kupambanua roho. Baba alitufundisha mahali hapa. Kama hii ikifanya kazi ndani yangu, hasara ambazo ningepata, ambazo sitapata ni nyingi sana. Yaani ni jana tu nilikuwa naongea na mtu ameingia partnership ya biashara na mtu, vishaumana vitu huko. Lakini kuna Roho wa Mungu ambaye angemwambia hii roho sio hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Roho wa Mungu ambaye angemwambia huyu hapana, anaonekana mzuri sana, miezi mitatu ijayo atakugeuka, atakubadilikia huyu. Kuwa makini na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzi wa maisha, vijana, baba alisema hapa, utaangukia supu ya moto. Si tulifundishwa hapa na baba? Na hizo supu nadhani zipo za kike na za kiume, si ndio? Utaidondokea kama hautamsikiliza Roho. Kuna watu unaanza naye utadhani malaika. Along the way unashangaa, sikujuaga kama kuna roho ngeni ndani ya huyu mtu. Ulihitaji Roho Mtakatifu wa kukwambia hivi, huyu kila mtu anampigia makofi, ila kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Lakini nikawa najiuliza, wako waajiri mahali hapa, nani ninamwajiri? Kuna kanuni zitakuwapo HR mnafundishwa, lakini sidhani kama kuna principle ambazo tunafundishwa kwenye madaftari zikazidi Roho Mtakatifu. Huyu kimeo.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yesu aliomba usiku mzima mpaka asubuhi alipotaka kwenda kuchagua wanafunzi wake. The whole night alikuwa anaomba. Anataka Roho Mtakatifu ambaye alimpokea siku anabatizwa aende naye anapochagua Petro, Yakobo, Yohana, sijui na nani. Anahitaji msaada wa Bwana. Anahitaji Roho Mtakatifu amsaidie. Ndugu zangu, kuna watu wageni majumbani mwetu. Wakati mwingine atalala chumba cha watoto. Okay, hao wadada, si kuna wakati wengine wameenda kuombewa wadada huko. Dada ni mchawi kabisa. Dada anayesaidia kazi. Ashukuriwe Mungu, VCCT tuna wadada wazuri sana kwenye majumba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema hivi nina maana. Wa kwangu alivyofika aliokoka, akaja baba akambatiza, akaja hapa siku moja akajaa roho. Tumeanza huu mfungo jana, nilikuwa nawauliza nyie mmefunga juzi? Mmefunga nyie? Yeye akaniambia huu wa kanisa umenikuta mimi nina ya kwangu. Tangu Aprili amefunga. Mungu akubariki pale ulipo Anet. Usisimame tu, ila Mungu akubariki pale ulipo. Unakuwa una amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu wanaingia majumbani mwetu wana roho ambazo sizo. Linahitajika jicho fulani. Sasa kuna watu huwa wanajua Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya yule mhubiri anayesimama pale madhabahuni aende akahubiri. No, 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 no. Kuna vitu ni kwa ajili yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia watu ambao aliwekewa kazi nzuri sana hapa, alafu akachagua ambayo ilikuwa haipei vizuri. Dr. Kinyondo huyo hapa alitusimulia vijana. Nadhani siongei uongo, Dr. huyo hapa. A very well paying job. Akaamua kwenda nyingine. Nini? Kuna signal huku ndani. Alafu kesho unasikia kinachoendelea kule ambako mtu angeenda. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia kwa haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani huyu ni wakuwa na ushirika naye. Tunapaswa kutembea naye siku zote, tuchochee moto usizimike ndani yetu. Kwa nini? Sio tu ana faida kwenye ufalme, ana faida kwangu binafsi pia. Bwana Yesu asifiwe. Karama za uponyaji. Nimemsikia mtu mmoja hivi, ni mshirika tu kwenye kanisa alilopo. Ameniambia mimi mwenyewe na amenionyesha. Ameniambia hivi, kuna mtu alitutembelea nyumbani tukaomba naye, amepona. Juzi juzi hapa katuletea gari kwa sababu ya ule uponyaji. Gari lenyewe ndio hilo hapo. Ni mshirika, sio mzee wa kanisa. Hebu sema mshirika. Aha, mshirika. Hayo mambo ya kuponya ya Pastor Nkone. No, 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 no. Tutamwambia, Biblia inasema takeni sana karama zilizo kuu. Tutamwambia Roho Mtakatifu, napoendelea kuchochea moto, jaza hizi karama ndani yangu. Why? Hazinisaidii tu kwenda kusimama jukwaani, zinanisaidia kwenye maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka binti mmoja nikakutana naye. Unajua ukiwa katikati ya watu kila mtu anajaribu kuona yuko vizuri, si ndio? Kwa hiyo anacheka, anatabasamu, Bwana asifiwe sana na nini. Nilivyosalimiana naye hivi nikasikia kitu ndani, hapana, kuna shida hapa. Amina, ubarikiwe sana. Naweza nikakuona kidogo nisalimiane. Long story short, she was telling me nimetoa mimba. Na alikuwa ameshikamana na kijana wa imani moja mbaya sana. Leo hii kasimama ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna intervention fulani ya Roho Mtakatifu mahali fulani ilihitajika na ilipatikana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna karama si za maongozi zimetajwa huko kwenye Biblia. Kuna mpaka ujuzi. Kuna mpaka ujuzi, ndugu zangu. Kuna mpaka ujuzi. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Bezaleli. Nadhani tunamfahamu huyo mtu. Bezaleli, na mwingine anaitwa Oholiabu. Oholiabu. Hawa watu wamejenga lile hema la kukutania, lile hema la Musa.
Lile hema ndugu zangu tulikuwa tunalijadili nyumbani juzi juzi kwa sababu tulikuwa tunasoma kitabu cha Kutoka. Lile hema sio mchezo ndugu zangu. Lile hema Mungu amemuelezea Musa kwa sura 6. Yaani sura 6 ni ufafanuzi tu jinsi lilivyo. Anatoa mpaka vipimo, dhiraa 3, dhiraa sijui ngapi. Halafu kile kitako utatumia shaba. Hey. Namsikia ndio nikawa naelewa, namsikiaga baba anasema ati kwenye finishing mtafuteni mwanangu fulani anaitwa fulani, atatufanyia finishing nzuri. Huyo mtu yuko gifted kwenye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tabernacle, hili hapo. Hilo tabernacle hilo. Unaliona hilo? Hiyo inaitwa madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Hiyo wanateketeza kondoo. Yesu, Biblia inasema mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu Yesu. Hilo birika wanawekea maji, kuhani ananawa hapo, unaingia humo. Hiyo yote dhahabu hiyo, unamuona Bezaleli alivyomalizia hiyo dhahabu, hiyo finishing. Bezaleli anaingia humo ndani, angalia hayo madude yote hayo, si makanvas, si vitu gani hapo juu, curtains zimetajwa mle. Hivi vitu ndugu zangu, akili ya kawaida hivi haifanyi. Someone has to be gifted. Unaona? Hebu angalieni humo ndani ndugu zangu. Hey. Kinara cha taa hicho. Meza ya mikate, mikate inaitwa mikate ya uonyesho. Madhabahu ya kufukizia uvumba hiyo hapo. Kuna pazia hilo. Unatoka hapo patakatifu unaingia kule ndani patakatifu pa patakatifu. Sanduku la agano. Sanduku la agano hilo hapo ndani lina mana, lina zile mbao mbili za sheria na fimbo ya Haruni. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Unaona hivyo vitu vilivyo? Mungu ilibidi amwambie Musa hivi, sasa kwa haya niliyokufafanulia na kuteulia Bezaleli na Oholiabu, nimewawekea kabisa roho wangu wa maarifa, ufahamu, sijui hekima katika ujuzi wote, ili wafanye hiyo kazi. Huyu nani? Huyu Malipula huyu alitusimulia siku moja. Sasa naomba niseme tu Malipula kwa sababu ulitusimulia. Alitusimulia hivi kwamba tulikuwa Boko sijui Goba kwenye tatu kavu. Akapewa sijui kipimo cha nini? Kilikuwa kipimo cha nini ulisema? Cha bega. Huyu hapa anakiri. Anasema tukiwa katikati ya maombi, si aliota ndoto, si alifanya nini baada ya maombi, akapewa kipimo cha bega. Huyu bwana mimi nimekuwa navaa nguo zake. Sijawahi kuona nimeivaa afu imekunjamana kunjamana hapa hivi. Aha. Sasa sio huyu peke yake. Wako wengi sana humu ndani ambao wamevikwa uweza, wanatushonea nguo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukashangaa, lakini mtu somewhere aliwahi kunasa karama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Sasa naomba niulize, nikipewa karama ya kunipa ujuzi kama huu, ni kwa ajili ya kuhubiri mtaani door to door? Hii si na mpunga unaingia kwenye akaunti jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie, mwambie jirani yako, huyu roho huyu tumng'ang'anie. Huyu sio wa kumwacha huyu. Huyu roho wa kumng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha tatu na cha mwisho ndugu zangu, ambacho nitaka kukisema, ambacho tunapewa tunda. Sio tu karama, tunapewa na tunda la Roho. Tunapewa na nini? Tunda la Roho. Sasa yametajwa pale yako 9. Wagalatia ile 5:22 na 23. 22 na 23. Yametajwa yako 9. Hatuna huo muda wa kupitia yote. Nilitaka tu kuongelea kitu kimoja kinaitwa amani. Sema amani. Aha. Sema amani. Nadhani mnaelewa sasa hivi kidogo kama kuchanganyikiwa ni kama kumeongezeka hivi. Depression zimekuwa sana sasa hivi. Watu wakiwa 20 ukiuliza wewe umekuja kuombewa nini? 10 au zaidi watakwambia depression. Nina matatizo. Sina amani. Nimeshindwa kulala. Furaha imekoseka. Sina utulivu. Lakini hapa tuna Roho Mtakatifu ambaye moja ya vitu huwa anazalisha akiwa ndani ya mtu ni kitu kinaitwa amani. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Ni kitu kinaitwa nini? Amani. Sasa iko hivi, ukitaka kujua mtu ana amani, sio wakati vitu viko shwari, ni wakati pametibuka. Yaani yuko kwenye daladala amekanyagwa. Unaelewa? Ndio unajua pako sawa humu ndani au amevurugwa. Kwa sababu anaweza kukuta anammalizia yule mtu matatizo yake yote ya tangu nyumbani. Yote. Enzi hizo tunatumia mitungi. Ukienda kwa mtungi hautajua haya maji masafi au si masafi mpaka utikise kidogo hivi. Ndio unaona ule udongo unavyopanda juu. Yakitukuta ndugu zangu, ndio huwa tunajua nina utulivu. Do I have the tranquility, peace of God, the serenity of God? Do I have the shalom of God? Nina ule utulivu ambao hauletwi kwa sababu kuna vitu vimenizunguka, ila unakuja kwa sababu kuna Roho ambaye ananituliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu huwa anaongea anachopitia, alafu yani kateseka kweli, yani unajua mimi okay, labda nitoe mwanangu mdogo kabisa, ice cream isipokuja analia. Analia. Sasa ni vizuri uelewe, analia kwa sababu ana tatizo kubwa sana, ice cream haijaja. Tatizo kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji maturity ambayo Roho Mtakatifu ndio huwa anaitengeneza, kuwa na utulivu katikati ya chaos. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Stefano yuko anapigwa mawe. Stefano yuko anapigwa mawe. Katikati akiwa anapigwa mawe, anakaribia kufa, anasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ndugu zangu, hii kitu isingalitokea kama wasingalikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Kama kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, nahitaji huyu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namhitaji huyu Roho Mtakatifu. Petro amelala, amefungwa minyororo na maaskari wamemzunguka. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 6, alikuwa amelala usingizi. Mimi sijaelewa ndugu zangu. Nalalaje niko kwenye minyororo katikati ya askari? Eti anaamshwa kabisa, hey, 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 amka. Usiku kama huo, na ilikuwa baada ya hapo anachukuliwa anaenda kukatwa kichwa na Herode. Umelala. Hawa watu walikuwa wana kitu cha ziada ndugu zangu, ambacho mimi ninakihitaji, na nikikaa karibu na Roho Mtakatifu atakidevelop ndani yangu kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila walikuwa wamewekwa gereza la ndani, chumba cha ndani linaitwa dungeon, kwenye giza. Wamechapwa mijeredi, nadhani walikuwa wanavuja damu. Kisha chapwa mijeredi na Warumi, nadhani walikuwa wanavuja damu. Wako kule ndani kwenye kitu kinaitwa stocks, mikatale, mkatale. Sasa wengi hatujui mkatale ni kitu gani. Ukiwekwa kwenye mkatale ni mateso makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameingiza miguu, ameingiza mikono mle, hauwezi kujigeuza, upo tu hapo umewekwa hivyo. Halafu Biblia inaniambia hivi, katikati ya hayo ulipofika usiku wa manane, eti wakaanza kuimba na kuomba. Wanaimba na kuomba katikati ya gereza. Nadhani ndugu zangu tunahitaji kukaa na Roho Mtakatifu atengeneze vitu hivi ndani yetu. Tunahitaji kukaa na Roho Mtakatifu atengeneze vitu hivi ndani yetu. Sio paka kalia tu, paka kalia nyuma ya nyumba. Mtumishi anaamka ana maomba yale maombi ya kupiga biti wachawi. Yaani ni yale maombi ambayo sio tu naomba ili Mungu anisikie, naomba na wao wajue nimemwomba Mungu. Baba, najua majirani ni wachawi wabaya sana. Haya maombi hayana imani. Haya maombi kwa kweli kabisa, ambaye niko nampa taarifa ni jirani. Nawajua baba, nawajua ulinionyesha baba. Omba taratibu. Si babako anakusikia? Omba taratibu. Paka amelia nyuma ya nyumba, hakulaliki.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nahitaji amani hii inayotoka kwa Bwana. Nahitaji amani hii ambayo Roho Mtakatifu huwa ana develop ndani yetu. Sasa hiki ni kitu kimoja tu. Alikuja mtu akawa anazungumza sijui na nini na nini na nini. Sasa kachanganyikiwa kweli. Kwa hiyo naambia Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Alafu kuna ahadi Bwana ametoa, na amani ya Mungu sio ya mtu, na amani ya Mungu sio ya nani? Ya mtu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itahifadhi moyo wako katika Kristo Yesu. Alafu mchungaji, tulikuwa tunazungumzia swala la mme, tena ni amani tena. Nadhani tatizo lililonileta hapa ni mme, sio amani. Nikamwambia hivi, nisikilize. Mme haji na amani, kama ambavyo ukinunua gari haliji na amani. Amani anakupa Mungu. Kaulize ndugu zangu wale mliooa, hebu mna amani, si ndio? Ya, hongereni sana kwa amani. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Nadhani kuna wakati vizuri tu tunakuwa kweli kwamba kuna mazuri huko ndani, lakini huwa kuna wajibu fulani unakuwa hapo. Na wakati mwingine panakuwa sio pepesi sana. Tuwe tunawaambia kwa sababu kachanganyikiwa huko, unamwambia tulia kwanza, unahitaji uwe na nini? Na amani. In fact nilimwambia hivi, ukimpata mchumba huku umechanganyikiwa, mtaachana, utamvuruga. Kwa nini Mungu asikutangulizie amani ili akija akute kuna nini? Kuna amani. Inaitwa amani ya Mungu na sio ya mchumba. Inaitwa amani ya Mungu na sio ya hela. Inaitwa amani ya Mungu na sio ya gari. Inaitwa amani ya Mungu na sio ya cheo. Inaitwa amani ya Mungu na sio ya chochote kile. Huwa anaitengeneza Roho Mtakatifu. Mtu mmoja akasema hivi, usipoteze, don't lose your mind. Kwa nini? Hiki kimeharibika, utakapopata kingine utahitaji mind yako iwe sober kukimanage. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliyekuwa anasubiri amani akipata kitu fulani, mwambie Roho Mtakatifu, wewe huwa unazalisha amani ndani ya watu. Naitaka hii amani ninaposubiria hicho kitu. Naitaka hii amani hata kabla hicho kitu hakijafika. Naitaka hii amani kwa sababu kabla sijakipata sitaki kuchanganyikiwa. Na Roho Mtakatifu anatengeneza amani. Kama tungekuwa tunachanganyikiwa kabisa kwa sababu ya kila unachopitia, yani umechanganyikiwa, unategemea umechanganyikiwa kwa kila unachopitia. Ndugu zangu, kuna watu washavua nguo. Wangekuwa washavua nguo na unawafahamu. Roho Mtakatifu atupe amani. Roho Mtakatifu atengeneze amani ndani yetu. Roho Mtakatifu atupe amani ndani yetu. Sasa twende kwenye karibu na hitimisho. Namna gani tumeona hiyo ni sehemu ndogo sana ndugu zangu. Roho Mtakatifu anakupa amani, anakupa furaha, anakupa upendo, anakupa utu wema, anakupa fadhili, anakupa kiasi, anakupa uaminifu. Na makarama yale tumezungumza kidogo tu, lakini yako mengi mengi mengi. Anatupa kama tumekaa tukiwa na ushirika naye. Sasa nafanyaje nichochee ushirika wangu na huyu Roho Mtakatifu? Cha kwanza ndugu zangu, cha kwanza, ziko tatu tu, tutazisema kwa haraka, tutakuwa tumemaliza. Cha kwanza ni kiu na njaa ndani yetu. Cha kwanza ni kiu na njaa ndani yetu. Lazima niwe na kiu na njaa. Lazima niwe na kiu na njaa. Ndugu zangu, nisaidie muulize jirani yako, tabia zako huwa zikoje ukiwa una njaa sana? Huwa una behave vipi? Sasa tungekuwa tunavyotafuta chakula, njaa imetukaba vizuri, ndio kiwango hicho huwa tunamtafuta Roho Mtakatifu. Nadhani hata mimi ningekuwa mbali sana ndugu zangu. Kwa ninapoongea neno hili liko linakuja kwangu, linakuja na kwako pia. Njaa na kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njaa.
Njaa na kiu. Njaa na kiu. Biblia inasema haya, kila aonaye kiu njoni majini. Isaya 55:1. Njoni majini. Si una kiu? Kimbia sasa, njoo kwenye maji. Naye asiye na fedha, njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Yuko anazungumza nini hapa? Kitu ambacho nitaenda ninunue bila fedha wala thamani. Anazungumza Roho Mtakatifu. Kuna maji huwa ninawapa watu wenye kiu. Kuna sikukuu mojawapo kati ya sikukuu za Waisraeli inaitwa sikukuu ya vibanda. Ndani yake kuna hiyo hiyo vibanda, lakini kuna sikukuu inaitwa ya baragumu na sikukuu nyingine ya atonement, a day of atonement. Sasa hiyo sikukuu ya vibanda walikuwa wanasherehekea kwa siku 7. Siku ya mwisho walikuwa wanaomba vitu viwili, mvua na Masihi aje. Na Zekaria ameandika hicho kitu, walikuwa wanapata huko, ina background yake kutoka kwenye Agano la Kale. Siku hiyo Yesu, wengine wote wanaenda Yerusalemu kwenye sikukuu, mwanzo wa sikukuu, siku ya kwanza walikuwa wanasherehekea kwa siku 7. Yesu akajichelewesha. Tena walimwambia hivi, ukisoma Yohana sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, we kwa nini na we usiende kwenye sikukuu? Akaambia muda wangu bado. There's a time alikuwa anaisubiri. Ilipofika ile siku ya mwisho ambayo walikuwa wanaomba mvua, maji na Masihi, kwa sababu wamesoma Isaya amesema vijito vya maji vitatoka nyikani. Kwa Masihi ndio anayeleta hivyo vijito. Siku hiyo ndio akaibuka. Alipofika pale akatoa tangazo hili hapa. Yohana 7:37. Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama. Ilikuwa siku ya mwisho, ni siku ya 7. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kwa vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado. He was talking about the Holy Spirit. Una kiu, njoo. Ndugu zangu, kiu na njaa ni mtaji wetu. Kiu na njaa ni mtaji wetu. Sasa ngoja niseme kitu. Kuna wakati tunakuwa casual kwenye vitu vya Mungu. Tunavichukulia kawaida sana. Yaani mtu ambaye ana njaa na kiu, hata mkao wake ibadani unaonekana. Sasa baada ya kusema hivyo, nisaidie muangalie jirani yako. Kiu ipo au haipo? Usiwe mtazamaji ibadani, uwe mshiriki kwenye ibada. Usikae ibadani ni kukagua. Wewe sio mkaguzi. Wewe hauko unakagua. Kule shuleni tulikuwa tuna ukaguzi wa mpaka wa meno. Amepiga mswaki? Wewe hauko kukagua. Wewe zama tu, wewe una matatizo yako na yamekushinda. Yaani mwambie Bwana, nikumbuke katika haya Bwana. Nijaze Roho Mtakatifu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa ibadani sina Bible. Okay, naweza nikawa na soft copy. Najua kabisa ni Bible study, ni ibada ya mafundisho ya Biblia. Sina ninapoandika. Ngoja niulize swali ndugu zangu. Huyu baba, okay, Roho Mtakatifu anaweza akaongea naye mimi mwanaye nikiwa naongea. Lakini kwa kweli experience na muda wa utumishi ambao amekuwa nao, sidhani kama kuna jipya sana naongea hapa eti likawa geni kwake. Anaandika notes. Alafu kuna mtu amemaliza Warumi. Yaani anajiona ndio Paulo. Ya, unajua vile vitabu vya sheria vyote nimeshavisoma vile. Unajua Musa anajua kumfafanua Musa eti. Wewe huna njaa. Wewe huna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huna njaa. Wewe huna njaa. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Ibadani tunakaa mkao serious wa kupokea.
Ibadani hatukai mkao wa hasara tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibadani niko na simu. Na post katika wingu zito la kuabudu. Wingu. Kuna wingu hapo? Hapo hamna wingu. Hapo kuna Instagram, sio wingu. Hakuna wingu hapo. Mkao wa mwenye njaa na kiu unaonekana. Utawaona tu. Utawaona tu watu wa namna hiyo. Simama, nyanyua mikono, piga makofi, cheza. Akili yangu iwe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hiki kitu. Nikiwa nimekaa kwenye kiti hiki, sikumbuki ilikuwa 2016 au 2000 na ngapi, lilihubiriwa neno hapa kuhusu Roho Mtakatifu. Ujumbe wote ule uliozungumzwa, mimi nilitoka na heading yangu, sikumbuki hata title ya ule ujumbe. Heading yangu niliyoondoka nayo, yani ile tunasema nini, kama punchline fulani ya kwangu, nilitoka na hivi, bado sikujui Roho Mtakatifu. Iliingia njaa ya ajabu sana. Nikatoka nikaenda nikamwambia mke wangu, Alice, naanza kesho mfungo, nataka kumtafuta Mungu. Akanikumbusha, ilikuwa mwezi wa 4, akanikumbusha mwezi wa 9. Samu, unajua ni miezi 5 tayari eh? Kuna vitu ukikaa mkao wa kupokea vitakushika tu. Yaani hutaondoka kapa. Mimi nina uhakika hata kama kinachozungumzwa hapa kikiwa kinaboa kuliko namna gani, ambaye ana concentrate, ambaye ana kiu na njaa, kuna kitu huwa anapokea. I am pretty sure kuna kitu huwa anapokea. Kuna kitu lazima apokee. Siwezi kukaa casual nikatege vitu, hata uvaaji casual. Ndugu zangu, angalia shughuli tunazoenda tukiwa casual. Huwezi ukaenda serious business meeting, board meeting fulani ya kitu international au sijui namna gani, casual na sandals umeibuka pale. Yaani cha kwanza kabisa wanasema hatuwezi kufanya biashara na huyu mtu. We can't do business with this person. Why? I'm casual. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ndugu zangu, tuna mambo tunapitia. Tuna vitu tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Tuna vitu. Hebu tuje nyumbani mwa Bwana nikiwa ninatarajia kwenda kufanya ibada mbele za Bwana, na sio kuwepo tu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu hata niandalia moyo. Moyo ninaandaa mimi. Yeye anagusa moyo ulioandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili baada ya shauku ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Petro alikuwa anaongea nyumbani kwa Kornelio. In fact alikuwa hajawaongoza hata sala ya toba. Matendo 10:44 Biblia inasema. Matendo 10:44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, alikuwa hajamaliza. Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Ngoja nirudie. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, alikuwa hajafika ule muda wa kusema, haya sasa nyanyua mikono wale mnaotaka kujazwa Roho pita hapa mbele. Katikati ya speech walinasa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinasa Roho Mtakatifu. Ili neno la Mungu lina nguvu, ndugu zangu. Ili neno la Mungu linapozungumzwa lina nguvu. Sikiliza, kuna siku Yesu alikuwa yuko anaongea. Biblia inasema Luka 5:17. Ikawa Luka 5:17. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Pati ya mwisho inasema hivi, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Hii verse inaniambia hivi, wakati Yesu anaongea kuna watu walikuwa wanapona kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kuni tutaweka kuchochea huu moto wa Roho Mtakatifu is the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma hapa nikafunuliwa kitu fulani, Najisikia kuruka, najisikia kufanya maombi, najisikia kuzama tena. Moto unakuwa hauishii wikiendi ya kongamano la moto. Moto unaendelea mpaka chumbani kwangu, moto unaendelea sebuleni kwangu, moto unaendelea niko ndani ya gari, moto unaendelea nikiwa mahali popote. Kwa nini? Kuna kuni ninaendelea kuingiza mle. Kuni mojawapo ni roho, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuni mojawapo ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Biblia inasema Matendo 2:42, walivyokuwa wameshajaa Roho Mtakatifu. Sura ya 4 walikuwa wamejaa. 42 Biblia inasema hivi, wakadumu katika fundisho la mitume. Unaisikia hiyo? Unaisikia hiyo? Wakadumu kwenye nini? Fundisho la mitume. Huku mbele kuna kuumega mkate. Ngoja niseme kitu. Kabla ya vikombe vya upendo, ndugu zangu, tuwe tunakuja ibada za mafundisho ya neno la Mungu. Ngoja nirudie. Kabla ya nyama choma na zile za mafundisho ya neno la Mungu, tusiwe tunakosa. Fundisho la mitume limeanza kabla ya kuumega mkate. Hii sio bahati mbaya hii. Kwa sababu kuna wale ambao mimi nipo zile siku ambazo kuna shamla shamla fulani tu na nini, kukaa kujifunza, kuna Bible study katikati pale. Ibada ya leo ni nini? Tutakuwa na Bible study yenye nguvu sana. Kuna kimeo fulani kazini nilikuwa sijakimalizia. Yaani ngoja nioneone kwanza time itakuwaje. Kuna kikombe cha upendo. Nipo, tupo leo, tupo. Anaenda na kwenye grupu ana comment. Mkurugenzi tupo, tupo leo, tupo. The bridge yetu hiyo mkurugenzi. Sio yenu. Kabla ya kuumega mkate kulikuwa na fundisho la mitume kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejaa Roho, wanakaa kwenye fundisho, linaendelea kuchochea moto, linaendelea kuchochea moto, linaendelea kuchochea moto, linaendelea kuchochea moto. Cha mwisho ndugu zangu, maombi. Baba amefundisha sana mzee wetu last week. Luka 3:21-22, Biblia inasema ikawa watu wote, Luka 3:21-22, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa naye anaomba, mbingu zilifunuka. Mbingu zilifanya nini? Siku hizi naona vijana wanatania mbengo zikafongoka. Mbingu zilifanya nini? Mbingu zilifunguka. Mbingu zilifunuka. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, alafu sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Sasa sikiliza, na Yesu naye akabatizwa, naye anafanya nini? Anaomba. Hii kitu iliniambia hivi, wakati Yesu anatoka ndani ya yale maji, anaibuka, alikuwa shakaraprosaka baba baba baba, yuko anamwomba Mungu wake. Na hapo palikuwa pana watu. Biblia inasema hivi kwamba ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, kulikuwa kuna watu pale. Yesu anaibuka kutoka ndani ya maji, yuko anaomba Mungu. Halafu kinachofuata akajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu, wale wanafunzi aliowaacha, akawaambia subirini hapa msiondoke. Wale walienda juu gorofani, wakati wanasubiri walikuwa wanaomba. Sasa sina huo muda, unaweza ukasoma Matendo ya Mitume 1:12 mpaka 14. 1:12 mpaka 14. Lakini hapa kuna mstari huu ambao ni assurance kwetu. Ni assurance kwetu. Yesu alisema hivi kwenye Luka 11:13. Yesu alisema hivi, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ikiwa ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, Baba aliye mbinguni mkimwomba, of all the gifts, zawadi nzuri sana anaweza akawapa, atawajaza Roho Mtakatifu. Atawajaza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kuni nyingine tutakayoweka kwenye huu moto usizime ni maombi. Naomba nihitimishe kwa kusema, baada ya kuonja kanisa la kwanza, baada ya kuonja, waliendelea kutia kuni ili moto usizimike. Waliendelea kujaza kuni ili moto usizimike. Moja tumesoma hapo nyuma, walikaa katika fundisho la mitume. Wanafundishwa, wanatiwa moyo.
Wanafundishwa, wanaambiwa wamshike sana huyo ambaye wamempokea. Walikaa katika fundisho la mitume. Kwa hiyo sura ya pili walijazwa. Sura ya 4 ukifanya study ilikuwa miaka 4 baada ya kule kujazwa kwa sura ya pili. Sura ya 4 mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Miaka 4 baada ya kujazwa walikuwa bado wanamlilia Bwana, na nyumba waliomo inatikiswa, wanajaa Roho Mtakatifu. Ukiendelea huku mbele, sura ya 8 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 17, sitasoma kwa sababu ya muda. Lakini Filipo amehubiri Injili. Yohana si na Petro wameambiwa, wamesikia kule, wamepokea neno la Mungu. Wakawaambia kimbieni haraka sana mkaangalie. Wamejazwa Roho. Wakaenda wakawaombea wajazwe Roho Mtakatifu. Ukifanya study hiyo ni miaka 5 tangu walivyojazwa mara ya kwanza. Miaka 5 baada ya uamsho tulioupata wiki iliyopita, hii fire itakuwepo? 5 years down the line, will I still have the same fire? That is a question. Sura ya 13, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Miaka 15 baada ya ujazo ule wa kwanza, watu bado wamejazwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na sura ya mwisho kabisa, mstari wa mwisho kabisa, sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hapa ndo niliwahi kutaka almost kucheka nilivyosoma Biblia. Paulo amefika Efeso, akakuta Apolo alipita pale. Apolo akawafundisha watu, Apolo akawaombea wakampokea Yesu, wakawa wamebatizwa kabisa nafikiri kama sijakosea. Akawauliza hivi, swali alilowauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ndugu zangu, this is how serious these people were. Hiki ni kiwango walikuwa serious kuhusu Roho Mtakatifu. Watu wameokoka sijui Mbeya, mtu anafunga safari kwenda kukagua, walijazwa na Roho. Si kama tunaielewa hii ndugu zangu. Because they knew he's everything. Mlija, nyie mmebatizwa kwa ubatizo gani sasa? Biblia inasema akawawekea mikono, akawaombea, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Akawawekea mkono, akawaombea, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Naomba usimame pale tulipo. Mithali 26 mstari wa 20a, Biblia inasema hivi. Mithali 26 20a. Moto hufa kwa kukosa kuni. Moto hufa kwa kukosa kuni. Hiyo pati ya kwanza. Moto huwa unakufa kuni zikikosekana. Mtaji wetu ni njaa tulionayo ya kuendelea kujazwa kila siku. Mtaji wetu ni neno ambalo tunaendelea kujaza ndani ya mioyo yetu. Mtaji wetu ni maombi. Nikiwa kijana mdogo sana wa mwaka wa kwanza, nilikuwa sijawahi kuexperience ujazo hasa wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa sijawahi. Nilikuwa nasikia tu hizo story. Nikachukua Biblia nikaenda kanisani asubuhi saa 12. Nikasema nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume labda kwa saa moja niombe kidogo, saa moja, moja na nusu niondoke hapa. Nilipofika mstari unasema na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Nimeshika Biblia, machozi yanatoka. Niko namwambia Mungu, kwa nini leo isiwe Pentekoste kwangu? I was crying tears down on my cheek. Naambia Mungu, kwa nini leo isiwe Pentekoste kwangu? Niliondoka saa 7 mchana mle ndani. Palikuwa pazuri sana. Ilikuwa ni kunena, furika uko mwenyewe mle ndani. Ashukuriwe Mungu hawakunivuruga. Ndugu zangu, maombi, neno, njaa tulionayo, tutaendelea kuuwasha huu moto tulioupokea. Hebu nenda mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana natamani kuendelea kujaa siku zote. Mwambie Bwana natamani huu moto nilioupokea usizimike.
Mwambie Bwana, fungua kinywa chako, ndio maombi haya. Hatuna wimbo tutaimba. Wimbo utaimba kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Mwambie Bwana, nisaidie ninapokuwa nikipiga magoti kuomba, nikutane na wewe Roho Mtakatifu. Nimegundua Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, sio tu kwa kazi ya huduma, lakini kwa maisha yangu ya kila siku pia. Nahitaji uweza wa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, kutana na mimi. Nilikuwa ninafanya uzembe kwa mambo ya kimungu. Ninaondoka level hiyo, ninakwenda level nyingine. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nipe njaa, nijaze njaa ndani yangu. Biblia inasema kutaka kwetu na kupenda kwetu ni yeye anatuwezesha. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu hata sasa, kwa wewe ambaye ulikuwa haujajazwa, umeyasikia maneno ya Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze. Nijaze Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze. Uliyekuwa umejaa Roho Mtakatifu, mwambie kiwango cha miguuni hakitoshi. Mwambie kiwango cha viunoni hakitoshi. Mwambie kiwango cha kifuani hakitoshi. Nataka kiwango cha kuogelea, kiwango cha kuzama kabisa humo ndani. Nataka kiwango cha kuzama kabisa humo ndani. Riposa shekerepoposaka rekesi tikire poska landaraboseke takule poska likandarabos shekerebosaka landerebosika tikario sakiandire borika sika landarabosika ndire borika sika lebosaka ekenderebosika ndire borika sika shakaraboseke. Inaweza ikawa Pentekoste yako siku ya leo. Inaweza ikawa Pentekoste yako siku ya leo. Inaweza ikawa Pentekoste yako siku ya leo. Inaweza ikawa Pentekoste yako siku ya leo.